Wamekuwa wanabainika kuwa na maambukizi, tumekuwa tukiwapatia huduma stahiki ili kuhakikisha wanarejea kwenye hali yao ya kawaida. Lakini kingine, baada ya kutoa, wakati tunatoa elimu sanjari na hilo, pia tulichukua hatua ya kuanza kudhibiti mazalia ya mbu ambao wanaeneza ugonjwa huu wa dengue. Na kwa hiyo katika kipindi cha miezi hii misita tokea Januari tayari tumeshatumia zaidi ya lita 3200 za viuadudu kunyunyizia kwa kutumia vikundi vya jamii katika maeneo yote ya kata za manispaa nzima ya Kinondoni. Na kwa hiyo tayari tumeshafanikiwa kufikia almost 70% ya maeneo kwa kunyunyizia yale maeneo yenye nani, lakini kwa sababu ni zoezi endelevu, kwa sababu kila baada ya siku 7 inabidi kurudi kulitekeleza, tumefanya hivyo na tunawa empower wale wanajamii, wana vikundi kuhakikisha wanafanikisha hilo zoezi, na kwa kweli kazi inaendelea vizuri, na tayari kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, katika manispaa yetu ya Kinondoni takwimu zinaonyesha tayari tumeanza maambukizi yameanza kushuka kwa kiwango kikubwa, kwa sababu kwa Januari tulikuwa na 100% ya maambukizi, lakini sasa hivi tuko kwenye 65% na tuna hakika mpaka kumaliza mwezi huu tutakuwa kwenye almost 0%. Kwa hiyo kazi inaendelea vizuri kama mlivyoona, na nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kuja na kutumia muda wake kuja kushirikiana na sisi kuhakikisha jambo hili linatekelezeka na linaleta matokeo mazuri. Kwetu kwa manispaa ya Kinondoni tumenunua mashine za kutosha kutekeleza jukumu hili, lakini pia tumetenga bajeti ya kutosha. Tunataka tununue mashine kubwa kwa mwaka huu wa fedha ambayo itakuwa ina uwezo wa kunyunyizia maeneo makubwa zaidi kwa muda mfupi. Nadhani mpaka mwezi wa 8 tutakuwa tumeshaileta mashine hiyo. Asante sana.
Tutoe rai kwa wananchi kwamba ni lazima tufanye juhudi za pamoja, tusikae tukasubiri serikali tu ifanye mazoezi haya mnayoona. Ni muhimu sana sisi tukajua jinsi ya kutunza mazingira, tukaona namna nzuri ya kupambana na haya mazalia. Kwa hiyo ni vizuri sana unapopita maafisa afya, wanapopita watu wetu wa kutoka idara ya afya manispaa, mkatoa ushirikiano, mkafuata ushauri, mkaona yale mnaweza kufanya. Kuna dawa zingine zipo zinapatikana, mnaweza mkanunua mkatunza mazingira yenu vizuri, tukasaidiana wote kuua hao mazalia. Kwa hiyo ni rai yetu sasa kwamba tushirikiane kwa pamoja, lakini serikali imefanya juhudi kubwa na tunapenda kutoa shukrani kubwa sana kwa Mheshimiwa Waziri kutembelea, na naamini tunakwenda na tutashinda vita hii kwa sababu tuko mwishoni.
Lakini uzuri wake imethibitishwa kama kwamba tukiweza kuua mazalia ya mbu tutakuwa tume yani efficacy
Ufanisi wake.
ufanisi wake wa NIMR wamefanya utafiti, ufanisi wake ni kwa 100% inaenda kuua mazalia, ndio uzuri wake. Sasa ndio maana lakini naangalia kama ni kila wiki mkurugenzi, kwa kweli tutamuongea na mstahiki meya kupata hiyo hela, lakini kama ni kwa sababu ya mlipuko baada ya muda, then it is affordable.
Dr. Festo John Dugange, mganga mkuu wa manispaa ya Kinondoni. Na manispaa yetu imeendelea kupambana na mlipuko wa homa ya dengi, na kama ambavyo tumepata taarifa kwamba kasi ya wagonjwa wa dengi imeendelea kupungua kutoka wastani wa 45 hadi 17 kwa siku kwa mwezi Juni, na tunaamini by Julai, August tutakuwa tumemaliza kabisa kesi za ugonjwa huo. Sasa naomba nichukue nafasi hii kutoa wito kwa wananchi wa manispaa ya Kinondoni kwamba kwanza wafahamu kama ambavyo tumekuwa tunaelimisha kwamba huduma hizi za vipimo zinapatikana kwenye vituo vyetu na katika vituo vya serikali, hospitali ya Rufaa Mwananyamala na hospitali ya Lugalo bila malipo yoyote. Lakini pia kwa vituo vya binafsi bei elekezi isizidi shilingi 50,000 kwa kipimo cha dengi, kwamba kinga ni bora kuliko tiba, na kinga pekee ya ugonjwa wa homa ya dengi ni kuhakikisha kwamba tunazingatia mapambano dhidi ya mbu ambao wanaeneza virusi vya dengi kwa kupambana na mazalia ya mbu katika makazi yetu. Kila mmoja kwa sehemu yake, katika makazi yake, katika eneo lake la biashara, hakikisha anafanya usafi wa kutosha kuzuia mazalia ya dengi, vifo vya nazi, madimbwi ya maji, mifereji ya maji machafu, mashimo ya maji machafu, yote hakikisha kwamba yanapigwa dawa ili kuzuia kuzaliana kwa mbu ambao wanaeneza homa ya dengi. Lakini wahakikishie pia wananchi kwamba halmashauri imeendelea kila siku kufanya shughuli za upulizaji wa dawa ya kuua mazalia katika maeneo makubwa ya madimbwi, Kwa maana ya viuadudu, lakini pia inapiga dawa kwa maana ya kuua mbu wapevu wakubwa ili kuweza kuzuia maambukizi ya homa ya dengi. Ni waase pia matibabu ya homa ya dengi yanapatikana kwenye vituo vyetu vya serikali na binafsi, na hakuna tiba za mipapai na dawa nyingine ambazo zimethibitishwa mbali na zile ambazo tukifika katika vituo vyetu tutapata ushauri na kupata matibabu. Tuepuke ushauri wa mitaani kwa sababu tunaweza tukaathiri afya zetu kwa kutumia dawa ambazo Wizara yetu ya Afya haijathibitisha kwamba ni salama kwa matumizi yetu.
Tokomeza tatizo la ugonjwa wa dengi na ugonjwa wa malaria bila kuchukua hatua mahususi za kutokomeza mbu au za kudhibiti mbu. Kwa hiyo unajua sisi Waswahili tunasema la jabali kaondoa ba. Mlipuko huu mkubwa wa ugonjwa wa dengi umetufanya au umetupa changamoto sisi kama serikali kupitia Wizara ya Afya kuona kwamba hata mpango wa taifa wa kupambana na malaria, badala ya kujikita katika kugawa vyandarua, tunatakiwa kujikita katika kudhibiti mbu ikiwemo viluilui ambao wanazalisha mbu. Kwa hiyo kutokana na taarifa ambayo nimeipokea kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kinondoni, nafurahi kuona kwamba idadi ya wagonjwa wa homa ya dengi katika wilaya ya Kinondoni mwezi Mei kulikuwa na wagonjwa ambao wamepimwa na kuthibitishwa 604, lakini mwezi wa tano wagonjwa wamepungua mpaka wagonjwa 450. Hata tukiangalia takwimu za kitaifa za Wizara ya Afya, mwezi Mei tulikuwa na wagonjwa wa homa ya dengi 3170 na wamepungua mwezi wa sita hadi kufikia wagonjwa 1446. Kwa hiyo nimpongeze sana mkuu wa wilaya, mstahiki meya, mheshimiwa mbunge na watendaji wote wa sekta ya afya katika wilaya hii ya Kinondoni kwa hatua ambazo wamechukua, ikiwemo kununua viuadudu hivi ambavyo tumepuliza. Hivi viuadudu vya kibiolojia. Kwa hiyo kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba wale viluilui wanaotengeneza mbu wakiwa wakubwa wanakufa. Kwa hiyo tunapambana na mbu kabla hajakuwa mkubwa. Lakini pia manispaa imefanya kazi kubwa ya kununua dawa pamoja na mashine hizi ambazo tumeziona za spray za mota kwa ajili ya kupuliza mbu wa pevu. Mbu wa pevu wanakaa kati ya siku 7 mpaka siku 21, 28 inategemea. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana, lakini naomba tusibweteke. Kubwa ambalo nataka kulisisitiza kama nilivyosema jana ni la ushiriki wa wananchi ni muhimu sana katika kupambana na ugonjwa wa dengi. Tukipambana na dengi automatically pia tunapambana na ugonjwa wa malaria, lakini matende, chikungunya, Zika, homa ya manjano. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe kila mtu anashiriki katika kupambana na mbu. Kwa hiyo nitoe wito wangu kwa wananchi, kila mtu katika nyumba yake. Kama una baa, tunakusudia pia kwenye baa tutaandika kibao mosquito free bar, kwamba baa hii haina mbu au baa hii imefanyiwa fumigation. Kwa hiyo tunataka hata mtu akienda kupata kinywaji kwenye lounge, kwenye bar, kwenye restaurant yoyote, anajua ni sehemu ambayo imefanyiwa fumigation. Kwa hiyo tunafikiri pia kuwa na stika, kuweka stika katika kila bar. Kwa hiyo ili wateja waende pale kuja kwenye baa yako watajua kwamba huyu mwenzetu amefanya fumigation au hajafanya.